Na Mbwaduke, mambo yanakwenda?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko vizuri.
Leo sina bla bla nyingi.
Naam.
E bwana, Dar es Salaam Young Africans mbali na kuwa na kikosi kipana kiasi cha kwamba mpaka wapinzani kutoka kule CAF Champions League wameanza kuterereka, lakini bado anahusishwa Feisal Salum pale mjengoni. Hii ikoje, mzee wa data?
No, jambo la kwanza tukiri kwamba ni tetesi bado. Maanake majibu ya kwamba Fei anaenda Yanga endi Yanga kwangu mimi sio mahala sahihi. Lakini ni sababu moja kubwa. Feitoto amekuwa kwenye kiwango bora sana. Klabu kubwa zina mipango mikubwa, na ili utimize mipango mikubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa. Feisal Salum Feitoto ni miongoni mwao. Anahusishwa na Yanga, anahusishwa na klabu nyingine nyingi, lakini naona hivi karibuni siku mbili hizi tatu uhusishwaji umekuwa wa karibu zaidi kiasi ya kwamba unaona mwamba anarudi Jangwani ama iko hivi. Feitoto msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango cha juu. Alisaidia kwa kiwango kikubwa Azam kumaliza katika nafasi ya tatu na kupata tiketi ya kuwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa mara nyingine tena. Mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, Feitoto alicheza mechi 28, dakika 2222, akapiga mashuti 46, kafunga goli 15, assist 9, akichangia mabao 24 kati ya mabao 46 waliofunga Azam. Maana yake ni mchango wa mabao wa moja kwa moja kufunga na assist kwa Azam. Asilimia 52 ya mabao yote ya Azam yamtegemea Feitoto. Upo. Lakini inapopoteza timu mpira, yeye kama kiungo ushambuliaji katika mfumo wa kocha Florent Ibenge, baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, yeye katika wale watatu alikuwa katikati nyuma mshambuliaji kinara. Kwenye kuzuia alikuwa vizuri sana, na alikuwa anajitoa kafara wakati mwingine kupata hata kadi, alimradi timu yake isipate shambulizi la kujibu, kwa sababu Azam muda mwingi wanamiliki mpira, wanakuwa nusu ya pili ya uwanja, wakinyang'anywa mpira kwa haraka, ikipigwa mpira mrefu inakuwa ni hatari kwao. Kacheza faulu 32. Matokeo yake akapata kadi za njano 5. Akapata kadi nyekundu 1 ile mechi ya 2-2 dhidi ya Pamba pale uwanja CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini Feisal Salum Feitoto uwezo wake mkubwa kupokea mpira wa kwanza, kupiga chenga, kupiga mashuti na kuisaidia timu kupata matokeo, akawa mchezaji bora wa mechi mara 6, akiwa ni mchezaji anishika nafasi ya pili kwa tuzo nyingi za mchezaji bora wa mechi baada ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama mara 7, yeye na Allan Okello wa Yanga mara 6-6. Sasa kwa sifa hizi tu za haraka haraka anazokutajia zinamfanya Feitoto ahitajike na timu nyingi. Yanga kwa nini? Yanga ni kweli una wachezaji wengi sana katika eneo la ushambuliaji na hasa kiungo cha ushambuliaji anapocheza Feitoto. Kumbuka kuna Allan Okello, mchezaji aliyeshika nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuchangia mabao mengi. Yaani baada ya Feitoto aliongoza mabao 24, yani goals na assist, mabao ya kufunga na pasi saidizi za mabao. Aliyemfuatia ni Okello, mabao 14 ndani ya Yanga, assist 7. Anacheza eneo ambalo Feitoto pia anaweza kucheza. Lakini kuna Mudathir Abbas anaweza kucheza eneo hilo, lakini vile vile wapo kina Duke Abuya anaweza kucheza eneo hilo, na hasa kwa kuzingatia Yanga katika eneo la kiungo cha ukabaji wamemleta Fred Juva Ngoma, mchezaji kutoka Olympic Safi ya Morocco, yuko vizuri, yupo hapo. Lakini kuna Salum Bakari Shwaboy anaweza kucheza hapo. Lakini Albert Kangwanda guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto, anatokea kulia, lakini anaweza kucheza hapo, sifa kama ya Okello. Na Kangwanda ni top scorer ligi kuu ya Zambia, mabao 17, assist 9. Sasa kwa nini Feitoto? Feitoto manake anakwenda kuongeza nguvu zaidi katika eneo hilo. Lakini pili ni malengo ya kujificha ya Yanga ya Manqoba Mng'iti. Malengo haya ya kujificha ni yepi, Tuntu? Ni kwamba Yanga inataka kuwa kucheza kama Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wanacheza vipi? Ni kwamba wao sifa yao namba moja, mechi yoyote ile wafunge, utoe sare, wakufunge, wao ni timu namba moja uwanjani, inamiliki zaidi mpira muda mwingi na kufanya wewe unafukuza kivuli. Sasa Yanga wamekuwa wakifanya hivyo, lakini wanataka waongeze zaidi. Namba moja. Mbili, kufika eneo la mwisho na kufanya majaribio ya kufunga, kwa sababu Feitoto anafunga sana na nimekutajia hapa records.
Ndio.
Lakini tatu, kwa ajili ya mradi huo yeye anachukuliwa kana kwamba ndiye Marcelo Allende, ndio kama Lucas Ribeiro, kwa sababu Manqoba Mng'iti wakati akitumikia Mamelodi Sundowns kwa miaka 12 kama miongoni mwa maafisa benchi la ufundi, kama kocha msaidizi, kama kocha mkuu, mifumo alikuwa akitumia Mamelodi Sundowns wakitawala zaidi, na sasa ndio timu namba moja kwa ubora, klabu namba moja kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ikiwa na pointi 73 akifuatiwa na Al Ahly Pointi 66, ndio klabu yenye taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Inafanya hivyo kwa swaga la kumiliki zaidi mpira. Ndio maana Yanga wanajinasibisha nayo kwa kumtwaa Manqoba Mngqithi ambaye anajua vizuri Mamelodi na siri yake juu ya mafanikio walionayo. Msimu wa 2023-24 Manqoba Mngqithi akiwa Mamelodi Sundowns, kocha mkuu akiwa Rulani Mokwena. Mokwena akaondoka, yeye akawa kocha mkuu. Akaondoka akachukua Miguel Cardoso. Miongoni mwa mifumo alikuwa akitumia ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wakati watatu, viungo wanne, alafu kunakuwa na kiungo mmoja, mbele kunakuwa na washambuliaji wawili. Sasa pa kuvutia zaidi ni pale juu penye hawa watatu, mmoja nyuma washambuliaji wawili. Juu kwa mfano alikuwa anacheza zaidi kwenye ligi PSL. Peter Shalulile Shashaman ambaye yupo Yanga alikuwa anacheza na Tashreeq Matthew ambaye nyuma yao hao wawili alikuwa anacheza Lucas Ribeiro, wakati mwingine Marcelo Allende. Sasa hao watatu wa juu wanafanikisha mpango wa Mamelodi Sundowns, wanamiliki zaidi, lakini nafasi wanazotengeneza wanazibadilisha kuwa mabao, na kwenye kushambulia panamtegemea zaidi huyu mmoja, ni kwa nyuma washambuliaji wawili. Lucas Ribeiro katika kufunction kwa mtindo huu, ligi kuu ya Afrika Kusini 2023-24 alifunga goli 12, assist 4, akichangia mabao 16. Lakini Shashaman Peter Shalulile mabao 9, assist 1, changia mabao 10. Tashreeq Matthew mabao 8, assist 4, jumla mabao 38. Mamelodi alitoa ubingwa akifunga mabao 52. Mabao 38 ni asilimia 73 ya mabao yote. Sasa Manqoba Mngqithi ndio hii siri iliyojificha kwa kuitaka Yanga iwe kama Mamelodi kwenye kucheza na kuwadhuru wapinzani, ili mwisho wa siku watimize lengo lao hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo Mamelodi wanafanikiwa. Basi yupo Allan Okello na wachezaji wengine ndani ya Yanga, lakini anatamani akiwepo mchezaji kama Feisal Salum Feitoto nyuma washambuliaji wawili, Shalulile ambaye tayari yupo, alikuwa Mamelodi na akiwa Yanga ndio nafasi yake, lakini akiwa na Sheikh Ibrahima Toure, manake wa nyuma pale Lucas Ribeiro anakuwepo Feitoto ili kukamilisha mradi wa Yanga wa kujificha, kuifanya Yanga wanajangwani wabadilike wawe kama Masandawana, sky the limit, kumiliki zaidi mpira, total dominance katika kila mechi na kupata mafanikio, Feitoto akiwa mzizi katika kushambulia endapo hiki kinachoelezwa ni cha kweli, maana bado ni tetesi.
Kwa hiyo unaiona Yanga kama utamleta Feitoto pale itakuwa Mamelodi kabisa kabisa.
Naiona kana kwamba Feitoto akitua Yanga itaharakisha mchakato wao wa kuwa Mamelodi. Asipotua bado kwa setup ya Yanga kwenye benchi la ufundi chini ya Manqoba Mngqithi na wachezaji waliowasajili hawa kina Shashaman, kina Toure, akina Albert Kangwanda, akina Hussein Zakwani, akina Fredi Juva Ngoma, akina Komara, wapo akina Ibra Baka. Naiona Yanga inaenda kuwa Mamelodi. Akiwa Feitoto inaharakisha safari ya kuwa Mamelodi, lakini msingi wake ni kwamba sio habari njema hata kidogo kwa wapinzani wa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, kombe la Muungano na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bwana, mimi mzee sina la ziada kutokea hapa, naomba nikutakia siku njema tafadhali.
Shukran, shukran jazilan.